Ni time ya mtaani kwetu. Mtaa unatokea hapa hapa kwenye jana na leo.
Mtaa uko hapa hapa ndani ya jana na leo. B Levo Bar.
Yeah. Bwana niambie ndugu yangu.
Bana, hongera sana kwa kupata mtoto.
Na furaha kubwa sana kwa kupata mtoto, sio mtoto tu lakini mtoto wa kiume.
Ah, ni mtoto wa kiume yani.
Hata angekuwa wa kike ni mtoto.
Yes.
Hongera sana, hongera sana ndugu yangu.
Nimekuwa na mabinti wengi, kwa hiyo nikipata mtoto wa kiume sio kwamba mabinti hawafai, hapana, lakini ukiwa na mabinti wengi wanataka watu wa kuwalinda, lazima apatikane kidume. Kwa hiyo amepatikana mtoto na furaha yangu ni kwa sababu kumekuwa na matukio mengi ya vifo vya mama na mtoto wajawazito.
Ndio.
So ukiona mwanamke amejifungua salama, unamshukuru Mungu kuona yeye yuko salama pamoja na mtoto salama, tena kajifungua kwa njia ya kawaida, so operation.
Kabisa ni jambo zuri la kumshukuru Mungu, na sisi tunakupongeza wewe pamoja na mama wa mtoto. Jina la mtoto vipi? Umeshalipata?
Yeah, jina mtoto ataitwa Platinum.
Naam.
Be?
Ataitwa Platinum. Yes.
Unasema?
Abe?
Unasema unakatakata,
Jina la mtoto
ataitwa Platinum.
ataitwa Platinum. Kwa hiyo wewe ni baba Platinum.
Yeah, mimi ni Baba P.
Kwa nini imekuwa Platinum?
Kwa sababu babu yake anaitwa Diamond Platnumz, so amepewa jina la babu yake. Hiyo ina ubaya gani?
Diamond kashakuwa babu.
Jina la babu yake na mtoto aliyezaliwa leo. Babu yake jina lake ni nani?
So Diamond Platnumz. So nimempa jina la babu yake na nimeona kama tabasamu.
Bala.
Ameona ni mambo ni mazuri.
Jina la tajiri.
Ameona mambo ni mazuri. So ataitwa Platinum, na nimeongea na Mama Ruby kwa haraka haraka, nimemwambia Platinum atalazimika kunyonya miaka 4.
Miaka 4
Kwa hiyo atasema anataka nini ili aweze kutimiza hilo,
Maziwa yayo yanatoka kwa wingi.
na hahitaji anyonye miaka 4 ili awe strong zaidi.
utamharibu mtoto.
Atakuwa anakula huku ananyonya.
Anakula.
Kwa hiyo Platinum anaenda kunyonya kwa miaka 4 yani.
Ndo ambacho nimekubaliana na Mama Ruby. Kabisa anataka gari, anataka vitu gani gani, magari anayo mawili, lakini amesema anataka jipya la kuendana na sasa hiyo ni ushauri kidogo. Huyo mtoto babu yake ni tajiri, kaibiwa bilioni 4 juzi. Ni shauri kidogo sana.
Sasa nafahamu Wasafi Festival ilikuwa Kahama na sasa hivi tunajiandaa na safari ya kuelekea Mwanza weekend hii inayokuja, lakini tayari mmerejea Dar es Salaam.
So mambo ni mazito sana. Ndio.
Wakati umepata taarifa ya kupata mtoto wa kiume, I hope ulikuwa na Diamond Platnumz kwa sababu mmerudi wote pamoja.
Ndio. Yeah.
Kauli yake ilikuwa ni ipi baada ya kumwambia kwamba huyu mtoto anaitwa Platinum?
Hata ukienda kwenye peji yangu ameandika, kaandika kwa hisia kali sana. Kasema umepatia jina, jina ndo baraka. Huwezi kumuita mtoto wako Kimbwenyu, atakuwa Kimbwenyu hivyo. Au muite Selemani. Sasa ukimuita Chawote anaenda huko huko. Kwa hiyo Platinum ni jina la thamani, na ameniambia kama mtoto atakuwa, utaona baraka zitakazoanguka kwa huyo mtoto kutokana na jina ulilompa. Umeona bana, na baraka zenyewe zikaanzia kwangu, zikaanzia kwake mwenyewe babu yake. So for me naona kama ni raha tu, na namuomba Mwenyezi Mungu amlinde mtoto wangu kwa sababu furaha aliyoileta ni kubwa kwenye maisha yangu. Yes.
Ukuona sababu yoyote kwa urafiki mliokuwa nao na Edo Kumwembe, walau huyu mtoto aitwe Edo Kumwembe Baba Levo?
Unajua neno Kumwembe, heshimu neno Kumwembe, Edo Kumwembe, yaani mwite mtoto wangu Edo Kumwembe. Yaani Edo kwenye maembe. Yaani wewe kwa kweli una akili kweli wewe? Yaani naomba nitolee kaika kwenye maisha yangu ndugu yangu. Mtoto anaitwa Platinum, so ukiniona niite Baba P.
Kwa hiyo Baba Levo inakufa rasmi au inakuwaje?
Sitaki kuitwa Baba Levo, na nimemwambia Levo yani atulie kama alivyokuwa.
He?
Amenyanyasa kwa kipindi kirefu sana, alikuwa mwanaume peke yake. Sasa kaja mlisi wangu P Platinum, De Baba Lukuga. Acha.
Unadhani kimtazamo kama baba huyu kijana ambaye amepatikana leo ambaye anaitwa Platnumz atakwenda kubadilisha maisha yako kwa kiwango gani?
Mimi mara nyingi na pambana kumsaidia mtoto ili aje ajitegemee yeye mwenyewe.
Ndio.
Mimi sio watu wenye itikadi ya kutegemea kwamba mtoto wangu atakuja kunisaidia. Hapana. Na nawasomesha watoto wangu shule nzuri, nawalisha vyakula vizuri, wanavaa vizuri, na watengenezea mentality nzuri ili waje wajisaidie wao wenyewe kwenye maisha yao na familia zao. Mimi naamini hakuna mtoto wangu atakuja kunizidi hela, kwa sababu wakati wenyewe wanaanza kupambana, mimi niko kwenye mapambano nishawazidi mbali. So mimi natafuta hela zaidi ili watoto wangu wakipata cha kwao kiwategemee wao wenyewe. Lakini pia kwenye maisha yangu ataniongezea kitu kimoja tu, ataniongezea mapambano. Familia imeongezeka. Unapokuwa na mtoto mpya anakuja na baraka zake, lakini anakuja na gharama zake pia. So hizo gharama zinaniongeza mimi fikra zaidi kuweza kupambana, kuweza kumfanya aishi maisha mazuri ya furaha. That is, ndio maana nimemwita jina la Baraka ili alete hizo baraka zake.
Sisi ndugu zako kutoka jana na leo tunakutakia kila laheri, lakini nitaka turudi kidogo pale Mwanza. Wewe umekuwa sehemu ya wasanii ambao wamekwenda kwenye mikoa mingi sana ya Wasafi Festival. Kitu gani umekiona cha kitofauti kwenye festival ambayo imefanyika Kahama?
Yeah. Kahama.
Sorry. Yes, Kahama.
Moja kati ya vitu ambavyo nimeona ni tofauti, kwanza mvua ilinyesha sana, kulikuwa na mvua kali sana, lakini 100% ya watu walikuwa pale, kwa sababu kulikuwa hakuna kimvuli chochote, walikubali kulowana
Ndio. Ndio.
na walikuwa na vibe kama mvua inaonyesha ni maji ya moto. Kumbuka hii mikoa ya kanda ya ziwa kunakuwa na baridi kidogo, sio kama Dar es Salaam, lakini walikuwa na vibe kama maji yalikuwa yanamwagikia yalikuwa ni ya moto, na sisi tuliamua kuperform hivyo hivyo, tulowane nao ili mradi tuende nao na vibe, na tuliondoka nao hivyo hivyo, hakuna aliyeondoka kukimbia mvua.
Ndio.
So kama imekuwa the best, na nadhani ukiangalia clip zilizopostiwa utagundua kama Baba Levo ukitaja top 5 ya wasanii waliofanya vizuri niko pale.
Adela alikuwa anasema hapa kuna namna ambavyo baba yako Diamond Platnumz amejaribu kukushika mkono sana kule Kahama yani.
Bwana Platnumz amewaambia vijana wasicheze na mimi.
Eh?
Anatoa siri zangu atanimaliza, anatoa siri zangu mahela na nini. Lakini Diamond huwa anakuwa na furaha anapoona nafanya vizuri, kwa sababu najua huwezi kuwa unamsaidia mtu afu haendelei chochote, kama vile hapo nakusaidia wewe. Hela zote unakunywa pombe, unaenda huku na huku, unakula kitimoto. Sasa hiyo ni kama anatupa nguvu zake, anataka kuona maendeleo ya mtu ambaye anamsupport. Amempa hela Edo sijui milioni 50 na ngapi. Edo kakimbilia Marekani, anakula kula hela tupa ovyo. Unamkuta mara yuko na mtu mweusi, mwekundu, mweupe. Sasa hizi zinamuumiza sana bwana Platnumz de Baba.
Toa siri baba, toa siri.
Bana, watu wa Mwanza wanakusikiliza na Wasafi Festival inaelekea Mwanza. Kuna kitu gani cha kitofauti unakifikiria kwenda kukifanya kwa watu wa Mwanza weekend inayokuja?
Yes, kwanza itakuwa inaweza ikawa ndio show yangu ya mwisho kufanya Wasafi Festival, japokuwa bado kuna show zingine zinaendelea, lakini unakumbuka kwamba nina safari natakiwa kwenda South Africa, lakini pia nimesaini mkataba jana na kampuni moja ambayo ina hoteli China na Dubai.
Ndio.
Lakini pia kumbuka Oscar, mimi na wewe tuna safari ya kwenda Marekani.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hii ya Mwanza ndio itakuwa funga kazi yangu. Baada ya hapo mimi nitaanza saa hizo ruti. So naamini watu wa Mwanza wananiheshimu mimi kama kijana wa kanda ya Ziwa. So sisi tunawakilisha kanda ya Ziwa, tunataka vibe ili hawa watu kutoka kaskazini kama walivyoshangilia kwa Arusha mawapi waone kama na sisi kwetu tunapendwa. So itakuwa hivyo.
Bana, sisi tuna amen.
Amen is the best. Is the best kwa kweli, ni wimbo bora.
Sisi tunakushukuru sana Baba Platnumz.
Wimbo bora kwa sababu ya bosi.
Ikitoka tele ya Mbosso,
Eh?
Nini?
ikitoka tele ya Mbosso ni amen.
Unasema?
Ukitoa Selemani
Ikitoka tele ya Mbosso inakuja amen.
Nyimbo zenye vibe.
Mshukuru sana Diamond.
Diamond ameimba Amen wewe.
Si ndio ameimba Amen?
Si ndio huyo ameimba Amen. Kwani kaimba wapi?
Kwa hiyo tuko naye mle. Bana sikiza. Ole ni call me Baba P.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.